Hakuna swala katika fahari za swala aliyoipenda Mwenyezi Mungu kwa kukusumbua wewe kiumbe wake kama swalatul fajr, na hakuna swala alizoziapia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ni swala mbili tu, wal asri wal fajr. Ninaapia rakaa mbili za swala ya alfajiri, ninazilia kiapo nitakuchoma binadamu hizo rakaa, ninazitaka mimi Allah. Mtume akasema khairun min ad-dunya wa ma fiha, zina valeur kuliko dunia na vilivyo. Umelala na lugha zako za usiku, konda inaondoka, mende wanapita, mbu wanakula, Allah kakustiri mpaka kuamka asubuhi. Nenda umsujudie Allah, amsha wanao, amsha mke wako, amsha rafiki yako, weka simu sauti kuamshe. Ni sala ambayo Mtume alipita akamwamsha mwanaye Fatima kwa miguu, anamgonga, anamwambia amka, amka Fatima. Ni kitu gani? Mtoto anajikuna, anamwambia amka Fatima, uidiriki alfajiri kwa wakati. Huyu ndio wakati Mungu ameweka siri za baraka ya maisha. Ndio wakati Mungu ameweka siri ya baraka ya maisha. Amka, amka ndugu zangu. Amekaa Mtume msikitini, amemaliza kuswali swalatul fajr, yuko na maswahaba nje, anaona muda mfupi ngamia inakuja inatimka mbio, lakini nyuma yake kuna mtu ana kamba na fimbo, anaitimua ngamia akaifunge kwa kuwa imemletea taabu. Ngamia inaelekea upande wa msikiti wa Madina kwa Mtume Muhammad. Ilipofika kwa Mtume mbele yake ikaweka magoti chini, na yule bwana anakuja anaibwa. Mtume akamwambia tulia kwanza, ni nini wewe ndugu yangu na huyu kiumbe? Akamwambia Rasulullah, ametuna meno, ametuna, nikaona kama ameugua kichaa huyu ngamia, ndio nimeona asiwadhuru watu, aje nije natimka niweze kumkamata. Ngamia alisema kwa sauti ya kibinadamu, anamwambia ya Rasulullah, ila thaqalaini, wewe Muhammad ni mtume wa Mungu kwa viumbe viwili, majini na watu, na wewe ni huruma kwa viumbe vyote, wewe ni huruma kwa viumbe vyote. Linalonisumbua ni wakati wa alfajiri unawadia, huyu bwana analala na watu wake, sauti ikakata. Waislamu, ni ibada sio ya kuchezea, na ukianza alfajiri utazidiriki ibada zingine. Anasema Mtume, yataaqabani fikum malaika, wanapishana malaika wa usiku wanaondoka alfajiri, wa mchana wanaegesha alfajiri. Wanaulizwa na Allah waliopanda, kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaacha aje? Wanasema tumewaacha, wameacha vitanda vyao, wameacha mambo yao, wanakusujudia wewe Allah tabaraka wa taala. Hatutopata radhi ya Mungu Sala, imani haipo. Hastahiki mtu asiyoswali kuwa shahidi wa ndoa, hastahiki kusema neno akasikilizwa, kwa sababu huyu ni mongo kwa Mungu. Kampa Mungu, Mungu amempa, amekuneemesha, unashindwa kumsujudia, kumsujudia, kumsujudia. Hata wewe kiacha, anao viumbe wengi wanamsujudia Allah, mabilioni duniani. Hakuna sekonda inapita ila Mungu yuko anatajwa duniani na watu wake. Waislamu nakwambieni, hakuna sekonda inapita ile inafanya hivi, hakuna ukimya duniani ila kuna watu wako wanamsujudia Mungu ulimwenguni. Sasa hivi wako wanasujudu, sasa hivi kila ukikapua wako, kuna watu ulimwenguni wako wanamsujudia Allah. Na hii Waislamu ni utafiti ulifanywa usiokuwa na shaka. Hivyo kama wewe hutaki, unajichoma mwenyewe ndani ya jahannama. Mtume atukinge na aibu kama Mungu atukinge na aibu kama hiyo Waislamu. Na fasiri akawafasiria mtu wa pili, akamwambia, ama huyu umemwona anakatwa kinywa chake mpaka kwenye jicho mpaka kwenye sikio. Huyu sio mtu mwingine, ameitwa kuwa ni namam, mtu anayemaliza watu kwa maneno, mtu anayemaliza watu kwa maneno. Hao watu wana adhabu kubwa. Hao watu wanaitwa katika dini wanafiki. Huyu ndio mnafiki. Mbele yangu nakuona wewe ni wangu, lakini ukinizunguka unanimaliza nyama yote. Mimi naona wewe ndio mtu wangu, kumbe wewe ndio unanimaliza. Mungu amesema ayatul munafiqi thalatha, alama zake ni tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza ni mongo mongo, ni mongo. Wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi hatekelezi, ni za ongo. Na Mungu ameshatuambia wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Appointment ndio mnazungumza kwenu, appointment. Usitanii, usitanii, utaunguzwa kwayo, na ndio lugha imekuwa ya kawaida kwa sisi. Appointment unampa mtu, nitakulipa siku fulani, sikia nikwambie, uongo umejaa. Wa idha tu'mina khana, ukiaminiwa hauaminiki, umekula kwa watu. Ndio za pesa zetu bwana gani? Mimi nikakuwekesha siri siri tena ukatoa, unaona bwana. Sasa mtu unakuwa unahangaika na siri yako, utampa nani? Unakufa na siri. Na huyu munafiki Mungu anasema katika Qur'ani, innal munafiqina fi darki asfal minan nar. Huyu munafiki atakuwa chini chini ya moto, ndio nimeroai kule chini. Wala tajida lahu nasira, hawezi kupata wa kumsovea, hatapata nusra yoyote. Ndugu yangu, chunga ulimi, chunga ulimi. Ulimi wako, hao wanagombana ni juu ya ulimi wako. Huyu anamuua mwenzie ni juu ya ulimi wako. Alipita mtu sokoni, kakuta dada mzuri, dada mzuri, mtumwa yuko anauzwa sokoni, waesklave wale, nauza mtumwa, anauza mtumwa, dada mzuri. Yule bwana akasogea akasema, mimi namnunua bwana, dada mzuri, hey, safi. Akamnunua akamleta nyumbani kwa mke wake, akasema, nimeleta mtumwa huyu atatusaidia. Mdomo lakini amekaa na kitu cha kumdhuru dada huyu, kwa kuwa alimtaka bwana huyu. Sikiliza alivyowadhuru. Ulimi ni balaa, Waislamu, ulimi ni balaa. Alimwambia mwanamke kuwa baba anatembea nje, atamuonyesha huyu mama wa nyumba sehemu kuna dawa, kuna mtaalamu, jua mtaalamu na wajua. Akampeleka kwa mtaalamu, akamletea dawa hizo, akawa mdomo unaweza ukapanga ukaangamiza taifa, taifa likafa lote likaporomoka. Mdomo wa binadamu, dunia ikaangamia na mtu ukaishi unamuona mbaya maishani. Akamletea mama wa nyumba dawa ambayo sharti yake ya hii dawa Pazia inapepea, niko natizama chakula iko kumeza. Muda kidogo nikaona mke wangu anaingia, lakini namsikia anasema sema peke yake maneno barazani. Kitu gani? Acha niamke nitizame. Kumbe amefungua ile bakuli na mkuta na koteksi yuko anakamulia mchakula ndani kwake. Inna lillahi. Sio wamama wa Johannesburg, samahani, ni Bujumbura. Isijishari leo, sio wote. Isijishari na wewe inakuwaga hivyo hivyo hapa. Ni kisa tu nimewambia nyie mnapovuruga mapenzi na hao wanakwenda kujiandaa kutafuta wayajenge. Na katika kutafuta wayajenge takula mavi. Manake wanaingizwa maneno hatari ili utulizane. Sasa ni wewe utulie, uchunge penzi. Mungu aliwasifu hawa akasema, inna kaidahunna adhim, vitimbi vyao ni vikubwa balaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kweli yanayotendeka duniani lazima yaseme, na yanayotendeka yakisema yanatusaidia. Huyu mtoto wa kike akamwambia mama amtafutie ndevu. Mama akachonga wembe wake, kisu chake vizuri, lakini juu ya mdomo aligeuka akaenda kwa baba akamwambia, mimi nataka kukusaidia na usinitaje. Leo mama ana nia ya kukuchinja wewe, abakie na mali. Habari nazikupa mzee, shauri yako. Manake wale mudhabdhabina akikupanga unapangikaga tena, unamuona ni mtu mzuri. Shauri yako, nimekwambia mzee, sisemi hatuambiaje. Ndio maana tunapenda watu wa kupasua pasua, mpaka kuzunguka zunguka, sema tumalize. Yani tizama alivyochonganisha. Baba akasema leo inanibidi nilale hangi nihakikishe maneno ya huyu binti. Na mama anasema leo akinguruma tu ninakata ndevu, juu nina shida ya ndevu. Yetu sisi wakina baba ndio tuna lugha za usiku huu, lakini baba kunguruma kwake alilala siku hiyo jicho moja wazi, anasubiri kunaweza kutokea balaa. Niliambiwa na yule mtoto wa kike, wanawake ni balaa. Na mama akaelewa kumekwisha lala, akasogea na kile atachokatia ndevu. Alipofika baba, kumbe alimuona, akasema ile habari ni kweli. Baba akaamka, ndugu zangu, na akakikata kichwa cha mke wake kwa kulipiza. Na ndiyo maana Waislamu kwenye habari inakubidi kwanza uzindukane, uwaze vizuri mke wake. Ndio maana wewe unawaza habari. Juu kama utakwenda haraka haraka na habari, utamzuru mtu pasipokuwa na sababu. Mungu anasema katika Qurani, in jaakum fasiqun binabai fatabayyanu. Mtu akikuletea habari, tafuta ukweli kwanza, acha kuhakikisha habari, labda huyu atawaangamizeni. Sikiliza kiswa, sikiliza kiswa Waislamu. Mfalme alikuwa na mke wake na watumishi. Kulikuwa mtumishi mmoja, kazi yake, sikilizeni hichi kisa vizuri, kazi ya huyu mtumishi ni kumtandikia tandikia mfalme. Na mfalme, mtumishi anasema, kila mfalme nikimtandikia, kila mara mfalme wangu nikimtandikia, analala haamki mapema, anaamka kumekucha mpaka saa nyingine saa 3, saa 4. Siku moja mtumishi akaingia ndani. Alipoingia ndani usiku, akamsikia bosi yuko barazani anazungumza na wageni, na mama yuko kule na wageni wengine na vurumai, nyumba za upana. Akatandika mtumishi akasema, lakini hichi kitanda cha bosi mimi mbona nikilala hakiwagi kizuri hivi? Maanake mimi kitanda changu kule jikoni mbona hakiwagi kizuri? Labda hichi kitanda kina siri, tabia za watumishi. Acha nipime kwanza kulala nikisikilize leo. Bosi si yuko kule. Tizama maajabu ya Allah.
Mtumishi akapanda kwenye kitanda cha bosi, kupanda hivi, acha nisikilize na shuka, kupokota shuka hivi, usingizi ukampeleka, usingizi ukampeleka. Sasa yuko katika zile shuka tamu za usingizi, saa zinakwisha za kulala. Mama watoto, mke wa mfalme, amepita mlango huyu, tumepita sisi, hakupita pale. Sasa alipoingia chumbani akasema, sasa huyu mzee kumbe kisha lala. Hii kwa sisikia sauti barazani, najua ni yeye kwa anazungumza na watu. Huyu mzee na hata leo hakumtanilisha tukalale. Haya, naye akavua zake akaweka pembeni, akaingia kwenye kitanda. Mama nyuma, mmenipata vizuri? Akaingia kwenye shuka. Si hawakaliana, wanajua sasa kufumbata haya, akamfumbata, akaona kufumbata mle. Mwe mnasikiliza leo huku, mwe mnasikiliza kwanza leo. Akafumbata usiku ukeni. Sasa mfalme barazani, usingizi unaanza kuleta tabu. Ewa jamani, tusambae tusambae tukalala. Mfalme akaingia chumbani akalala, mbona kuna watu wawili? Sasa inataka hekima, ndiyo dini. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira. Ukipata hikma, acha kwenda haraka, umepewa zawadi kubwa. Hakuna aliyefanya, ndugu zangu. Akasema acha nisivamie, acha nisileti marefu, acha niwaite kwanza wale watu tulikuwa nao kwa ushahidi ni nyate. Unajua katika dini yetu sasa ya Uislamu, kimwambia mtu alizini na haukumuona ni mzinifu ule. Ukisema hilo neno, kusema usamehewe na Mungu ni lazima ulale hapa mbele tukupige 80. Ndio sheria ya Mwenyezi Mungu, 80 kwa ya umekoma. Ndio maana hautamwambia mtu alizini. Juu ukitaka kumwambia mtu alizini katika sheria yetu ya Uislamu mpaka ulete mashahidi hawa wane. Sasa ukiamua wewe mwenyewe kusema amezini mke wangu, mahakama ikaelewa, lazima ikukamate, tupe ushahidi. Hakuna ushahidi, utakubali fimbo 80? Sikubali, mimi mwenyewe nafsi yangu ni shahidi. Kunaingia kitu kinaitwa al-li'an. Wanamleta mwanamke na wewe, wanamuuliza mwanamke, ulizini? Mimi sikuzini, mimi sikuzini. Bwana wewe ulimuona unazini? Mimi nilimuona shehe kwa jicho langu mmoja. Tunachelewa kupata ukweli, sisi tunachelewa kupata ukweli. Sasa unataka tufanye bayani au tunyamaze? Mimi nataka akubali. Umeeleza hii kesi sasa inakuwa ndefu, inakuwa ndefu. Umeleta hii kesi inakwenda kuwa ndefu, inabidi uwape mbele za watu, wallahi Mungu ni shahidi, nilimwona mke wangu amezini. Wallahi wewe Mungu ni shahidi, nilikuona kwa jicho mara nne. Kisha ya tano unasema kama nakuzingizia, naomba Mungu teremsha laana yako na hasira yako katika maisha yangu, niweke motoni. Na mwanamke naye ana wallahi sikuzini, wallahi namwapa Mungu mara nne. Kisha anajilani liana, kama nilizini nakataa mimi, Mungu wa shahidi nilani fi dunia wal akhirah. Mashehe wanainua dua, kisha ndoa inakwisha, hamrudi kuishi. Ndio maana ukimfuma bado unampenda, sileti damu kakae naye. Saa ingine umewekewa mbegu, alhamdulillah, lea na itarisi uwezo wa kuchunga vizuri, wewe umechunga ovyo, lakini ukichunga vizuri hautoletewa haya matatizo.
Bwana akasikia tetesi, lakini hakuona. Akamwambia bwana, utaniapia kama ulizini. Si hizo shauri mnakuaga nazo. Msiwe haraka kuwaapisha wake zenu, wala wake wasiwe haraka kuwaapisha kwa wanaume. Tufunike funike ili tuishi. Kwa Shehe Ibrahim. Hata Ibrahim akasema kama nendeni kwanza nyumbani, nendeni kesho kutwa. Mama mkono shavuni, nilizini lakini nitaapa. Ba nitashauri nani? Mbona nikiwaambia hao watu wa Johannesburg wataliweka barabarani? Ba acha niende kwa mama. Mama, mimi nimezini na kesho kutwa Sheikh Ibrahim anasema tukaape. Kina mama kuwapenda watoto wao, basi mwanangu, acha nitawaza kidogo. Amewaza akamwambia haya, utaapa, usiwe wasi, lakini kesho sasa kwenda kwa Sheikh Ibrahim, pita hapa subuhi nizungumze na wewe siri kidogo. Sasa niliwapa hichi kisa wakina dada, niliwaambia wasipime na tuliapizana nao na wasimwambii mtu kitu tuliapizana.